Basi tunachoangalia pia katika ulimwengu wa sasa hivi, malezi ni kitu muhimu sana na bora sana. Tukichezea malezi, tutakosa watawa, tutakosa mapadri, tutakosa jamii iliyoadilifu. Hilo ni jambo muhimu sana. Tunapoangalia katika malezi ya ulimwengu huu pia, siangalii katika hali ya usasa au hali ya zamani, au tunaangalia tumelegea wapi au tumekazia wapi. Jambo msingi la kushika ni kushika kwanza mila njema za wazazi wetu na mababu zetu, na katika hizo mila njema zitupelekee katika kumtazama Kristo na kulea vizuri watoto wetu ili tuweze kupata miito mitakatifu kama tunavyofanya sasa hivi hapa kumrudishia Mungu sifa na shukrani. Tunapoangalia ulimwengu wa sasa hivi kuna mambo makubwa mawili. Kuna matakatifu na kuna malimwengu. Tuangalie watoto wetu wanaangukia wapi zaidi? Wanaangukia kwenye matakatifu au wanaangukia kwenye malimwengu? Mimi kuna sehemu moja nilienda nikawa ninatoa semina, kulikuwepo na watoto wadogo tuseme miaka 18 kurudi chini. Nikaambia mnaomba mniimbie wimbo tupalize sauti zetu. Wakaniambia hatujui. Waliponiambia hatujui, nikasema tuangalie pia wazazi wao hawajafundisha vizuri hao watoto kufundisha hizi nyimbo nzuri za kikanisa. Hapa hapa akatokea mtu akapiga wimbo wa Zuchu, wote wakasimama wakalianzisha. Sasa tunaangalia tuko wapi? Tuko wapi? Tuangalie sana tusije tukamezwa na malimwengu. Tukimezwa na malimwengu, ulimwengu utakuwa tunasema unakaribia mwishoni, kwa sababu tutaacha kumtambua Mwenyezi Mungu, tutakimbizana sana na malimwengu, na hivyo tutakosa mito, tutakosa watawa, tutakosa mapadri. Sista huyu Jacqueline anafanyika pia shukrani katika shirika lake, shirika la Uso Mtakatifu Veronica. Na hivyo kwa namna pekee kabisa tunawapongeza masista wote walioko hapa, hongereni sana, tuwapigie makofi. Anafanyika shukrani kwa shirika na anafanyika pia shukrani kwa kanisa, sio hapa Sambarai tu, hata nje ya Sambarai. Nimemuuliza, naziri zako za daima ulifanyia wapi? Mimi nikazani ataniambia alifanyia Soweto au alifanyia Maloa au alifanyia Kiboroloni. Akataja jina ambalo hata sijawahi kulisikia, nikashtuka kweli kweli. Naomba na mimi nilitaje, si ndio jamani? Niambie mlilisikia wapi? Natoka Reggio Calabria. Reggio Calabria ni wapi? Ni hapo chini barabara ya simu, si kweli? Basi kwa maana hiyo basi sista huyu anafanyika shukrani kwa shirika na shukrani kwa kanisa. Kwa maana hiyo anakuwa ni misionari hata nje ya mipaka ya nchi yake. Na hivyo inahitaji uthubutu, inahitaji ndio ya kweli, kama alivyofanya Mama Bikira Maria alipopanda ile nchi ya milimani, ndivyo basi alivyofanya. Na katika hilo basi tunapokusanyika naye hapa kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani, tunakusanyika naye hapa pia kuendelea kumwombea utume mwema popote atakapofanya kazi, ili basi utume huo ukatukuke na utume huo ukazae matunda. Tunalojifunza siku ya leo, ndugu zangu, hasa wazazi tulioko hapa, tujikite sana katika malezi, tukielekeza vizuri sana watoto wetu. Hivi siku za karibuni tumeangalia sana tulipokuwa wadogo kufanya mafundisho ya komunyo ya kwanza, na tulielekezwa sana tunapopokea Ekaristi Takatifu, baada ya kupokea tunafunga macho, tunafanya na tafakari kidogo. Siku hizi watoto wetu wanapokeaje? Umekaa kimya eh? Siku hizi akipokea anakuangalia na anakuchekea, si ndio? Si hivyo tulivyofundishwa. Basi tuwafundishe watoto wetu tunu zilizo njema za kikanisa, na tukiwafundisha hizo tunu njema za kikanisa tutapata watawa, tutapata kina Jacqueline. Basi katika hayo machache tunaendelea kumtolea Mungu shukrani zetu kwa zawadi ya mtoto wetu huyu ambaye amesema ndio kwa Bwana. Na leo akachagua mwombezi wake, akachagua mfano wake Mama Bikira Maria, kama tunavyoadhimisha ibada takatifu ya misa. Basi kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria, Mungu akakulinde, Mungu akakuweke salama na ukafanya utume uliotukuka. Kristo.